Ni makuu, eh? Makuu sana. Mama aliyekuwa anamwagika damu miaka 12 katika Mark 5 kuanzia pale 25. Biblia inasema kwamba huyu mama mbali na watu sababu unanuka vibaya, lakini ule mama aliingia kwa wale watu bado akinuka vibaya, akaenda kwa ukakamavu. Siku nyingine nimesikia pastor akiwaambia hapa kwamba muwe hodari. Ule mama ni example ya hodari, alikuwa ni mama aliye hodari sana. Akatembea akaenda akashika nguo la Yesu na pale akapona. Na Yesu aliposikia nguvu zake zimeondoka kidogo, akazuliza, ni nani amenigusa? Tunaona mitume wakimwambia, "Watu ni wengi, umeguzwa sana," lakini mguzo wa ule mama ulikuwa ni tofauti, ulikuwa ni peculiar touch, a peculiar touch, that is, yani a special touch. Ndio maana alisikia kama kuna nguvu zimeondoka, sababu zilitoka kwenda kunguza mahali palikuwa pagonjwa na kupona. Ule mama akajua kwamba kumbe solution ya taabu zangu zote ilikuwa ni Mungu. Unaweza ukatafuta jawabu kila mahali, uende kwa mganga, uende kwa manabii, uende kwa nani, lakini jawabu ni Mungu peke yake. Jawabu ni Mungu peke yake. Na siku utakalojua hili, nakwambia kaka yangu, dada yangu, msichana wangu, kijana yangu ama mvulana wangu, sababu hapo pia naweza kuwa na mtoto, hapa pia naweza kuwa na dada, na tena niko na ndugu zangu hapa, na niko na wengine ambao ni wakubwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na wengine ambao ni wakubwa wangu hapa, na hiyo ndio nakwambia kwamba utakapojua mambo Mungu anafanya ni zaidi ya yale tunapoona. Eh? Kuna wimbo uliimba ukasema, ninajua utakayo tena ni zaidi ya yale ninayoomba. Utaomba mengi, lakini Mungu atakutendea zaidi na zaidi ya vile unavyoomba. Namaanisha hivi, wewe wacha nafasi, nisikiza hapa. Namaanisha hivi, wakati mtakapokuwa mkianza ibada, nilikuwa nafungua ibada. Wakati mtakapokuwa mnaanza ibada, kuwa na some seriousness. Chukua hili jambo la Mungu na seriousness. Na mimi nakwambia kama utaenda kutenda hili, wewe mwenyewe utakuja kushuhudia hapo. Utakuja kushuhudia hapo. I'm telling you the truth. You might not say amen, but I can feel it in the real. Kuna mtu hapa atakuja kutoa ushuhuda hapa. What you need is seriousness with God. Just have that seriousness with God. I can feel it in the real. Something is going to happen to some of you, and they will testify. They will testify. They will give a testimony here. Kuna wazazi wanaenda kufunguliwa milango hapa ambayo ilifungwa kitambo.
Amen.
Kuna mtu mgonjwa hapa anaenda kuguswa na mkono wa uponyaji na Mungu na atapona. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipigwa mijeledi 39, na hiyo yote 39, hata kwa science, ukisoma science, we only have 39 types of sicknesses. May it be disease, may it be bacteria, may it be fungi, may it be what? All those things. They are 39 in number. Na Yesu alipigwa viboko ngapi? 39. All those 39, kila moja ilikuwa inaenda. Ikuwe ni ukimwi, Yesu anaenda akaondoa. Ikuwe ni kansa, Mungu anatoa. Ikuwe ni vipele, Mungu anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa ya ngozi, Mungu anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Malaria, Mungu anaondoa. Kuumwa na mbu, Mungu anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomaliza nimpee pasta nafasi. Namaanisha hivi, nahitaji watu wawe serious na neno la Mungu. Maana katika Biblia, Psalms 119 verse 9, Biblia inasema kwamba how can a young man make his ways clean? How can a young man Make his ways clean? The Bible answers, it is by keeping the word of God and the command. Bwana Yesu asifiwe. So only your ways can be clean by keeping the word of God. Kusikiza neno la Mungu na kutia bidii katika neno la Mungu. Pastor akawaambilia pale mchana, ule pastor wa shule wa class form 4 akawaambia kwamba unapohitaji vitu za Mungu lazima nawe ukae katika mstari wa utakatifu. Utakaa vipi mstari wa utakatifu? Kwa kutunza neno la Mungu. So sitaki kusikia kelele hapa, nataka nisikie watu ambao wanasikiza neno la Mungu ambalo pastor anaenda kuwahubiria sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Na ukumbuke kwamba kuna mtu anaenda kutendewa jambo hapa. Sawa sawa? Kuna mtu anaenda kufanyiwa nini? Kutendewa jambo hapa. Alafu tukiendelea taanza ile maombi yetu tulikuwa tunafanya Saturday kabla ya entertainment. Tulikuwa na maombi ambayo ilikuwa ni 1 hour ndio tunaenda entertainment. So hiyo maombi tutairudisha sababu I can feel some forces that we need to cast them out. Yes, Yesu alipopata wale wanafunzi wanakemea pepo usiku kucha, pepo dumb spirit, wanaambia toka pepo, nenda, toka pepo, pepo haiondoki. Lakini Yesu alipofika alisema nini? Ondoka we pepo ya dumb spirit, eh? Pepo ya kutoongea. Na pepo ikaruka ikaenda. Mapepo yalikuwa yanaona Yesu yanatoroka. Yesu ni mmoja wetu. Yesu alitumwa kama ndugu yetu mkubwa, ndiposa tufuate njia zake. Sasa we only follow the ways of Jesus. He was sent as our brother, our elder brother. Ndio maana tunafuata njia zake. Hata wewe unaona unafuata njia za brother yako. Brother yako kama alioa kwa giza, utapata unaoa kwa giza. Kwa nini? Unless uvunje hiyo madhabahu. Maana unaambiwa vunja madhabahu. Vunja madhabahu ya ukoo. Kama kwenu kuna mganga, vunja madhabahu ya ukoo. Ha? Kama kwenu kuna madhabahu ya giza, vunja hiyo madhabahu. Madhabahu ya uganga, madhabahu ya kutosoma. Bado watu wanasoma, wakifika form 2 wanaenda. Wakifika form 3 hapo wakaribia kumaliza form 4 anawacha shule. Kasichana kanafika form 2 kanabeba mimba. Ha? Nakemea hiyo roho, unasema dada yangu alibeba mimba akiwa form 2. Sitabeba mimba nikiwa form 2, lakini nitamaliza form 4 nitaenda na university. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote zitatolewa kwa kuvunja madhabahu. Utayavunja madhabahu. Ha? Unasema ndugu zangu wote ni wavuta bangi, wavuta sigara, ni wa pombe. Unasema mimi sitakunywa pombe, sitashika kileo chochote. Na hapo unavunja madhabahu, na familia yako na wajukuu wako na vizazi vyako vyote vinaishi maisha kulingana na vile ulivunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. It can only happen if you are serious with the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ninasikia kuna kitu itaenda kuhappen na si siku nyingi, na kuna mtu anaenda kutestify hapa. Na ni siku chache tu. Siku chache tu. Si siku nyingi. Kenye unachotakiwa ni kuamini na kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Karibu pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea na ibada, kwa ajili ya kuendelea na ibada ya jioni ya leo, tukifungua Sabato, kwa maana Sabato inaanzia jioni siku ya Ijumaa hadi siku ya Jumamosi jioni. Kwa sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea na kipindi za nyimbo.
Tutaweza kuomba, tuweze kunyenyekea, tuweze kuomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe Mfalme. Asante kwa neema yako kutulinda wiki yote hadi ukatufikisha Sabato tena. Tunaomba nena nasi jioni ya leo, tupe sauti za kukusifu Mfalme. Uwepo wako uwe pamoja nasi, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Ningeomba Chorister.
Wewe kila siku 150. Aya, song 150. Song 150. Wewe nayo 150. Ule Fatuma akikwambia 150 unaimba. Mabaya yasitoke kinywani.
Hiyo ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu jioni ya leo. Ningeomba tuweze kutulia, tuweze kutulia, tuweze kusikia yale Mungu amekusudia tuweze kuyasikia jioni ya leo, ambayo ni Sabato. Tunapoanza tuweze kuona yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyafahamu. Tuweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe milele zote Mfalme. Asante kwa neema yako, kwa kuona ni vyema tuweze kukusanyika siku hii ambayo ni siku ya Sabato. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Nena na wana wako wanasikiliza, mahali ambapo tumetanga mbali nawe utusamehe. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuendelea na wale ambao wanatembea tembea wakati wa kuomba, hiyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanapoomba wanaongea na Mungu, hata kama hujui kuomba unafaa kuambia hata Mungu afanye nini, akusaidie. Jioni ya leo tutaweza kuangalia mambo machache yale yanayohusiana na Sabato, kwa maana Sabato inapoanzia saa hii, kwa maana masaa haya ndiyo ya Sabato, na tunafaa kusikiliza yale Mungu ananena nasi kupitia kitabu chake yanayohusiana na Sabato. Na kitabu ambacho tunaanzia nacho jioni ya leo, tunaanzia na kitabu kile cha Waibrania 4 mstari wa 9. Kitabu cha Waibrania 4 mstari wa 9. Siku hii ni siku ya furaha, na watu ambao ni watu wa Mungu wamebakishiwa, yani Sabato imesalia kwao na ni raha. Ningeomba uweze kusoma andiko hilo msomaji.
4:9.
4:9 ni kitabu cha Waibrania.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Jioni ya leo ambao tunapoanzia Sabato, tunaona imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Na naona nyinyi nyote ni watu wa nani? Wa Mungu. Sasa kila mmoja Sabato imesalia kwa sababu ya watu wa nani? Wa Mungu. Endelea na mstari msomaji.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
amestarehe mwenyewe kama alivyostarehe katika kazi zake. Endelea.
kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile.
Basi sasa tunashauriwa jioni ya leo, tunaambiwa tufanye bidii kuingia katika raha ile. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuweze kufanya bidii ili tuweze kuingia katika raha ile. Kwa maana tunaona tukiweza kusoma kitabu cha Waibrania 4, tunaangalia Sabato zimeweza kuzungumziwa Sabato tofauti tofauti pale. Kuna Sabato ya siku ya saba na kuna Sabato ya kustarehe milele ambayo imeweza kusalia wakati Kristo atakaporudi mara ya pili, tutaweza kuenda mbinguni tuweze kustarehe milele.
Hajaiboka. Hajaiboka.
Tafadhali ningeomba wale ambao wanatembea tembea muweze kutulia, tuweze kuendelea. Tutaweza kupata andiko lingine katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16. Luka 4 mstari wa 16 Ningeomba tuweze kuangalia Kristo alikuwa anafanya nini, hata sisi tuweze kufanya hivyo, kwa maana waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 6 nikinukuu, inasema yeye anayesema anakaa ndani yake imempasa kuenda sawasawa ama yeye jinsi alivyoenenda.
Sasa si ugeuze, si wewe ndo unahubiri basi. Geuza.
Nenda.
Geuze nayo.
Tutaweza kusoma kitabu cha Sikilia hapo msomaji, tuweze kuingia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 6, tusikie yale Mungu ananena na sisi jioni ya leo. Inasema nini msomaji? 2:6 First John.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake
Yeye asemaye anakaa ndani yake
imempasa kuenenda
imempasa kuenenda sawasawa jinsi alivyofanya nini? Alivyoenenda. Tunashauriwa jioni ya leo katika hiyo kitabu tunaambiwa kwamba yeye anayesema anakaa ndani yake, yani ndani ya Kristo. Yeyote anayesema anakaa ndani ya Kristo anapaswa kuenda sawasawa vile Yesu alivyoenenda. Sasa tujiulize swali, Yesu alikuwa anaenda kwa njia gani? Ama Yesu mambo ya kustarehe Sabato alikuwa akifanya nini siku ya Sabato? Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Luka 4 mstari wa 16, kwa maana tumeweza kuona yule anakaa ndani ya Kristo anafaa kuenenda sawasawa vile Kristo mwenyewe alivyoenenda, jinsi Kristo mwenyewe alivyoenenda.
Toba. Jaribu.
Oh, pastor uko sawa, endelea.
Sawa
Uko sawa?
Haijawafikia. Tamkata huyo huku.
sawa.
Sasa mahali wewe mpaka uelewe. Hapo pia ni pasta ipita hiyo imeharibika.
Continue, continue.
Imeharibika, wamechoma watu.
Akaenda Nazareti. Hapo alipofanya nini? Huyu alienda Nazareti ni nani? Nauliza swali.
Nani alienda Nazareti?
Kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 imesema akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Sasa ndipo nauliza, huyu anaambiwa alienda Nazareti ni nani?
Nani alienda Nazareti?
Huyo ni Yesu, si ndio? Yesu alienda Nazareti hapo alipolelewa, na siku endelea,
Ameenda lazima ifike kwenu. Kwa joy.
Pasta, mwita yule msimame pamoja.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akafanya nini?
Pasta, mwambie yule msimame pamoja. Yule pale. Sasa yeye anasoma haonekani hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Aenda Nazareti
Hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa, huyo ni Yesu. Endelea.
Na siku ya Sabato ikaingia
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake,
kama ilivyokuwa desturi yake,
akasimama ili asome.
akasimama ili afanye nini? Asome.
Asome nini?
Akasoma kitabu cha Isaya. Hapa tunaangalia tunaona Yesu siku ya Sabato alikuwa amezoea kuenda siku ya nini? Ya Sabato. Fungu lingine.
Akapewa chuo cha nabii. Tunaendelea ama
Haya, kitabu cha Mwanzo 2. Mwanzo 2.
Mwanzo.
Endelea kuongeongea mpaka kwa wakati hatupati.
Yule ako nyuma pale, nauliza tunaenda kusoma kitabu gani? Unajua ninyi ndio mmepiga kelele saa hii, dakika zikaenda 7 juu. Sasa
Twende nalo mpaka saa 7.
soma hilo andiko alafu tuweze kukamilisha.
Ah, pasta, bado muda. Muda bado.
Soma andiko.
Basi mbingu na nchi zikamfunika
Ehe.
na jeshi lake lote.
Endelea.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya nini? Kumbe siku ya Sabato Mungu alifanya nini? Alimaliza kazi yake yote ile aliyofanya nini? Na siku ya Sabato tunaona ni siku ya furaha na tena ni siku ya kumwabudu nani? We, yule ako nyuma pale, umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Hapo katika kitabu cha Mwanzo 2:1-3 tunaangalia, tunaona mwanzilishi wa Sabato ni Mungu mwenyewe. Na wakati Mungu alipoanza na Sabato,
Pasta.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Saa hii tunaenda kuomba tuweze kukamilishia hapo. Hata kama ni mambo ambayo ni ya kuongea ama kutembea tembea kanisani. Bwana Yesu asifiwe.